Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu siku ya leo. Sisi kama J5 Lingerie, kama mnavyojua, ni wauzaji wa nguo za ndani, za kike, za kiume, za watoto, za aina tofauti. Na tunapatikana Kariakoo Msimbazi A, opposite na kituo cha mwendokasi. Siku ya leo tuna furaha sana kumtambulisha mwanafamilia wetu mpya kabisa ambaye ni Malaika Cute, ambaye tunatarajia kuwa ni balozi wetu na tutafanya naye kazi kwa kipindi chote ambacho tumekubaliana. Tumeona ana uwezo mkubwa sana na tuna imani tutafanya vitu vingi sana vikubwa. Ningependa kumkaribisha Malaika Cute aweze kuwasalimia kidogo.
Habarini ndugu waandishi wa habari. Nashukuru sana kwa kuitika wito wenu na kufika hapa. Nawakaribisha wote waandishi wa habari. Asanteni.
Habari za sasa hizi waandishi wa habari. Mi ni manager wa Malaika Cute. Mi ni manager wa Malaika Cute. Mkataba wetu na J5 Lingerie ni wa muda wa miezi 6 ambao ni official. Tumefanya mkataba wa, what can I say? Mkataba official yani. Yeah. Kwa maandishi
Contact kwa maandishi.
Eh bana, unajua mmechukua milioni 30 ya mtu hapa. Ongeeni vizuri, watu wanakuangalieni.
wa miezi 6 ambao ni wa maandishi, uko kisheria zaidi. Tutafanya kazi nao kwa muda wa miezi 6 kama tulivyokubaliana. Ni wa kutangaza bidhaa zao za dukani ambazo ni nguo za ndani, chupi, sidiria, we can say, chupi, sidiria.
Yeah.
Kwa hiyo natumai tutafanya kazi muda mrefu
Sio kutangaza bidhaa zao mpaka kwenye misiba yake mnahudhuria.
kabisa kabisa, tuko pamoja.
J5, si mshakula mkataba, hata afiwe moshi wapi mnaenda.
Yeah, tunaenda.
Yeah.
Tushakuwa familia.
Eh.
Na okay.
Tungependa kujua kutoka au unaendelea? Tungependa kujua kutoka kwenu J5, vigezo gani ambavyo mmelenga kumpa ubalozi Malaika?
Okay, naweza Okay. Naweza kusema kwanza kwamba Malaika anafaa kwa sababu kama tunavyomuona Malaika ni mrembo sana, yani ni dada ambaye mrembo sana. Na sisi J5 Lingerie tunauza.
Rudia tena kwanza neno la urembo.
Malaika ni mrembo sana.
Jamani makofi. Rudia tena.
Malaika ni mrembo sana.
Rudia tena.
Kaona sisi kama
Sema nawe asante, bichwa kubwa tu useme asante.
J5 Lingerie tunauza brandi nzuri, quality na very classic.
Makofi asante.
Kwa hiyo tukaona combination ya brandi zetu zilivyo classic, ukimweka na Malaika kwa urembo wake, tunaamini kwamba ataweza kufikisha brand mbali sana. Ndio maana tukamchagua yeye.
Kwa hiyo kazi ya Malaika itakuwa ni kutangaza bidhaa. How?
Yani kama tulivyo, sio kutangaza, ni sisi tunafanya kazi.
Sio kutangaza. Actual ni ambassador, balozi.
Yes, balozi.
Balozi anatangaza biashara, anatangaza bidhaa.
Kwa balozi. Yes.
Yes.
Okay, sasa tunataka tujue anaitangaza vipi, hizo nguo za ndani anazitangaza vipi?
Yaani balozi ni mfumo Yaani Malaika atakuwa
Atakuwa na
Kwa kuvaa,
anaitangaza J5 kwa njia gani?
Kwa kuvaa, yes.
Okay, hicho ndio nitaka nikisikie.
Yes.
Yaani ushaelewa na habari.
Kwa kuvaa
yeah.
Biashara yao unaitangaza kimaneno au unatoa na mifano? Kama kiki kigodoro unaongeza unakivaa.
Na
Kama sijui sidiria unavaa. Ndio wanavyotaka wanahabari.
natangaza kwa kutoa, kwa kuvaa na kwa kupost.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kutoka J5 hizo bidhaa zipo za size zote na size ya Malaika pia ipo.
za size zote.
Size zote, yes.
Size yako watu wanataka ipo. Sasa
Ipo.
Size zote.
kama kigodoro size yako ipo tena si hatari.
Ipo.
Huyo mtu tena si atakuwa afi njaa.
Okay, sawa. Malaika, kama ulivyosema kwenye Instagram, umesema kwamba leo utazungumza yote. Tumezungumza mambo ya J5 na nini. Tuna ya kwetu kama unavyojua waandishi wa habari huwa hatukosagi.
Karibuni.
Tungependa kujua kuhusiana na kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii, kuhusiana kati yako wewe na msanii Harmonize. Maneno yalikuwa ni mengi.
Wanasema mmeachana na Harmonize.
Harmonize Harmonize ameshazungumza ya kwake na sisi tunatamani kusikia kutoka kwako. Ilikuwa ni project kama ambavyo tumeona kuna vitu vingine vinaendelea ama ni nini? Sababu yeye anasema wakati mwingine anasemaga semaga maana anakupenda. Lakini sijui wewe umezungumziaje?
Harmonize ni msanii mkubwa sana.
Siwezi kumzungumzia. Nimefanya naye kazi na sikuwahi kufikiria kama nitafanya kazi siku moja na msanii yoyote Tanzania wala nchi yoyote, kwa sababu nimekuwa nikiapproachiwa sana kwenye hizi video vits sijui nini, lakini nilikuwa nikikataa. Ila kwa Harmonize imekuwa rahisi kwa sababu nimeona uwezo wake na nimetambua ni mtu ambaye
Kwako mnaendana, kwako mnaendana. Anaimba vipi? Kila mtu anaimba.
anaimba nyimbo ambazo
We brother, vipi si unashoot watu huko?
nimejikuta nikiwa nazifuatilia
Jamani, msikilizeni balozi.
nimejikuta nyimbo zake no, nimejikuta nyimbo zake nazipenda.
Kajikuta kuwa
Kwa hiyo yes, kwa hiyo alivyoniambia siku 6 na nilitaka kusupport.
yani una I love show.
Kwa hiyo nilifanya naye kazi na amenilipa. Mimi na yeye mimi naona ni maamuzi yao, ila mimi sipendi kulinganishwa na mtu yoyote.
Do you think pia wewe ni best kuliko wao?
Huwa sipendi kuongea sana, lakini I know myself and I trust myself.
Una akili sana mjukuu wangu.
Umewahi kuwa karibu hivi, ushawahi kuwa karibu na Poshy au
Hapana, sijawahi kuwa karibu na mtu yoyote kwa sababu ya naonana nao, lakini siwezi kuwazungumzia.
wala hujawahi kukutana nao?
Ni wasichana wazuri, warembo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Tena wamekuzidi mpaka wewe.
Hiyo kwenye kuzidiwa sina uhakika nayo.
Hapo kidogo.
Ila ni wasichana wazuri, warembo wa Kitanzania.
Nilijua tu. Sawa sawa sawa.
Yeah.
Malaika, kwa kumalizia, tunajua ulikuwa kwenye ndoa na hongera. Watu wanasema kwamba mwanamke yuko kwenye ndoa akitoka mambo mengi yanaharibika, lakini tunakuona sasa hivi uko very shiny tuongea before. Tunataka kujua baba mzazi vipi?
Do.
Play part nzuri kwenye watoto na vitu kama hivyo.
Wewe, samahani tuko kwenye tangazo. Hemu acha hivyo vitu.
Baba mtoto wangu.
Tuko kwenye tangazo.
Mashabiki zake wanapenda kujua.
Acha hivyo vitu, Malaika, acha hivyo vitu. Yule umetoka naye mbali, mna watoto. Tuongee mambo ya kampuni ilotuleta.
Ndio nasema
Achana naye, akuulize mzazi mwenzio.
baba mtoto wangu hana shida.
Achana naye, msikilize Roja, tuongee mambo ya kampuni. Vipi bwana? Kila mtu ana baba mtoto hapa. Jamani, J5 Lingerie ndio habari ya mjini, mje mkope, mje tukoselieni na nyie. Sikukuu tuna ofa kabambe, tuna discount kwa msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya.
Yes.
Wanahabari tunakupendeni sana, Mungu akubarikini, muwe na maisha marefu. Roja muongeza kikao, tunakupenda sana, wewe ndo ndugu yetu na mwanafamilia.
Amina.
Haya majibu mengine jaribu kuyazuia Roja. Wewe mwanahabari mkubwa, asanteni sana J5 Lingerie, mje kwa wingi wateja, tunakopesha. Malaika mtu mkubwa wewe.
Wanakopesha chupi pia.
Tunakopesha chupi. Kama mtu anakopeshwa nyumba hadi tutashindwa kukopesha chupi. Wengi chupi zinawashinda Roja. Hilo ndo la kuongea. Wengi wanakuja J5 Lingerie pale dukani kwetu, chupi zinawashinda. Sasa kama anakopeshwa anakwambia na chupi tatu uwezo wangu wa kununua.